Sile kwa kutafuta uzuri fulani, kula kwa kutaka Mungu afanye kitu fulani. Inatendeka sasa hivi. Yale siyoyaweza Bwana anaweza, yale siyoyaweza anaweza. Kuna jambo linatendeka. Nimekwambia ni vita ya uchumi, lazima ipigwe kiroho. Pokea ongezeko la nguvu, hiyo damu ikawe ndani yako. Hiyo damu iwe ndani yako. Yeye aliye mzabibu wa kweli awe ndani yako. Ulikula sumu, sumu inakufa. Vidonda vya tumbo unaagana navyo. Ulimeza shida, unaachana nazo leo. Kulikuwa na mauti ndani yako, hiyo mauti inaondoka. Yes, inatendeka sasa hivi. Nguvu ziongezeke, nguvu ziongezeke. Yule mtoto atakuwa yeye, mtoto anasema yeye ni mzabibu wa kweli. Sasa awe ndani yako, awe ndani yako, awe ndani yako. Unapotoka hapa, natangaza mapinduzi ya nguvu za kiroho na mafanikio tele tele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napiga vita vya kiuchumi hivi, napigana hivi vita vya kiroho, vinapiganwa ndani na vinapiganwa nje, vinapiganwa karibu na vinapiganwa huko, katika jina la Yesu. Wengine walikozaliwa, wengine walikofungiwa, wengine walikonyonyeshwa, wengine kula ambako majini walikufuata wakafanya uasherati na wewe, kila walichokupangia Yesu anamaliza leo, sio kesho. Sasa amesema yeye ndio mzabibu wa kweli. Sasa acha uone kinachofanyika ndani yako. Tenda miujiza Yesu, tenda miujiza, tenda miujiza. Wengine mimba zimeshikiliwa. Yes, Yesu atende muujiza. Yesu anatenda muujiza, yuko ndani yako, yuko ndani yako, yuko ndani yako. Kama uliunganishwa kwa kiungo cha damu, hiyo damu ndio umekunywa ya mwana kondoo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakupatia ushindi maradufu, maradufu, maradufu. Wewe utaendelea kusikia nguvu inaongezeka, maana aliyemo ndani yako ni Bwana. Nguvu inaongezeka ndani yako, utaona. Yes, nilikwambia ibada ya leo sio ya kawaida. Zile taarifa nilizozipata tangu siku ya Ijumaa, yes, kapakoshe karaboshate, nguvu inaongezeka, nguvu inaongezeka, na kila baraka zilizozuiliwa zinakuja kwako. Na kama ulikuwa umefungwa ila hujui, hapo ndo mwisho wa hiyo kamba. Na kama kuna mtu ameshikilia nyota yako, yeye walioiona nyota mashariki yuko ndani yako. Ruhusu afanye operation, ruhusu afanye kazi. Mwambie Yesu, yeye kila kifungo iwe mwisho leo. Yeye, nimechoka, nimechoka, na imeandikwa sasa, waliofungwa utawarudisha. Mimi ni mmoja wao. Kupitia jambo hili, wewe ni mzabibu wa kweli, nataka nikuone.
Sema